Gavana wa Tana River Dhadho Godhana ameitaka serikali kuu kutatua mzozo wa mpaka baina ya jamii zilizoko katika mpaka wa kaunti hiyo na kaunti ya Garissa. Akizungumza huko Mombasa, gavana huyo amelaumu serikali akisema kuwa inajikokota kutoa suluhisho ya mgomo uliopo ama mgogoro uliopo na kudai kuwa changamoto hiyo imechangia uhasama baina ya jamii zinazoishi Tana River.
Part of the people who are instigating all this, some of them are government officers, make us to one side, ambayo inaongeza machungu kwa wananchi. When they see a government officer, a commissioner, anaongea in favor of one side instead of solving the problem. Then when in hype, if you go to Tana River, boundary of Tana River and Garissa, when one side of the administration allows construction of projects of one county into another, and you expect that wananchi wawe pale wametulia tu wao wasilie. These issues are known, they are not a secret, but national government have not taken action, na ndio wanatuletea hii mizozo kila wakati because machungu bado yapo and tabia zile zile hazijaisha. And that's why I'm saying yes, people have died, but unless now we resolve the issues that the people are saying over and above taking action against the criminals who instigated the clashes and led to the loss of the lives and property, shida za Tana River hazitaisha, malumbano hayataisha.
Taharuki.